Siku ya leo na somo ambayo nimelipa kichwa kwa maneno yangu, tumelipa kichwa rahisi sana, nasema utii na upendo wetu ukoje? Utii na upendo wetu ukoje? Na nitajikita katika matoleo. Fikiria wewe ni baba au mama katika familia na una watoto ambao hawakutii au hawakupendi, au una watoto wanakutii ila hawakupendi kabisa. Ukiwatuma kitu wanafanya lakini hawakupendi. Unajisikiaje wewe kama baba au kama mama? Fikiria wewe ni kiongozi katika taasisi au mahali fulani na una watumishi walioko chini yako, hawakutii wala hawakupendi, na wewe ni kiongozi wao. Au wanakutii lakini hawakupendi kabisa. Unatoa maagizo wanafanya lakini hawakupendi. Uongozi unakuwa ni mgumu sana na hauleti furaha kabisa. Fikiria wewe ni kiongozi wa kanisa, una washiriki kama hawa, hawakutii wala hawakupendi. Inawezekana kama wanakutii lakini hawakupendi, unaweza ukajaribiwa kuomba awamu yako ya mwaka wa uongozi uishe haraka sana, ili pengine uweze kuona itakuwaje katika miaka hiyo ya mbele. Fikiria kwa wanandoa, mko pale ndani, mke na mume, hakuna utii wala hakuna kupendana. Inaleta wingu zito lenye kusababisha maisha kukosa furaha kabisa, na wengine kukosa hamu hata ya uzima wa milele kwa sababu ya kukosa utii na kukosa upendo. Ninapenda kuchukua maneno haya na mtazamo huu katika siku hii ya leo. Tunapokuwa tunarudisha zaka na tunapokuwa tunatoa sadaka, tunaonyesha sehemu moja utii na sehemu nyingine tunaonyesha upendo kwa Mungu wetu. Unaporudisha zaka, unaonyesha utii kwa Mungu kama muumbaji na kama mtegemezi wako. Kwa hiyo usipotoa zaka, wewe huonyeshi na humtii Mungu kama muumbaji na mtegemezi wako. Na jipe picha ile kuona Mungu anavyokutazama kama kiumbe wake ambaye amekuumba kwa upendo na sasa humtii. Tunapotoa sadaka, tunaonyesha upendo kwa Mungu kama mpaji, na hivyo tunaonyesha Mungu anatupenda, sisi tunampenda Mungu. Kwa hiyo unapokuwa unatoa sadaka yako ni shukrani ambayo inaonyesha kwamba unampenda Mungu. Sasa hapa ndipo ambapo kuna huwa mgawanyiko. Kuna watu tunaotoa zaka, hatutoi sadaka. Hii inaonyesha kwamba tunamwambia Mungu tunamtii, lakini hatukupendi. Na wale tunaotoa sadaka tunafanya kitu kigumu sana. Tunaonyesha Mungu tunakupenda, lakini hatukutii. Na ni ngumu sana kwa mtu kuonyesha anakupenda lakini hakutii. Ni ngumu sana. Kwa hiyo katika maisha yetu ya Ukristo, katika safari ya uzima wa milele, kama mimi ninatoa zaka tu, ninatii kwa Mungu lakini simpendi Mungu. Na kama unatoa sadaka, hutoi zaka, wewe unafanya usanii, unafanya maigizo. Maana ni ngumu kupenda halafu usitii. Nikirudi kidogo, zaka ni mali ya Mungu na sisi tunairudisha, hatuitoi. Zaka si ya mimi binadamu, ni ya Mungu. Kila mmoja wetu anapaswa kurudisha kila sehemu ya 10 ya pato lake au faida anayoipata. Ni Mungu mwenyewe aliyepanga tutoe asilimia ngapi. Kwa hiyo ni kweli kwamba pale tunapokuwa tumetoa zaka bado hatujatoa kitu chochote. Ni kwamba tumerudisha tu kile ambacho tayari ni mali ya Mungu. Useme mimi nimetoa zaka sana, hujatoa, umerudisha tu kile ambacho ni cha Mungu. Kisoma Malaki 3 fungu la 8. Tutasoma leo mafungu machache sana. Sehemu kubwa nitakuwa kwenye roho ya unabii. Hili fungu naomba tu nilisome kwamba tumekuwa tukilisoma kwa muda mwingi sana. Malaki 3 fungu la 8 anasema hivi kwa ufupi kabisa: Je, mwanadamu atamwibia Mungu? Lakini ninyi mnaniibia mimi. Lakini ninyi mwasema, tumekuibia kwa namna gani? Mmeniibia zaka na dhabihu. Hivyo tunapokuwa haturudishi zaka na kutoa sadaka, sisi ni wezi. Unajua, unapokuwa unatoa na kurudisha, kuna faida nyingi zinazopatikana. Na kawaida binadamu katika maisha haya huwa tunahitaji furaha. Wengi tunataka furaha. Hakuna mtu anayetaka shida shida, tunataka furaha. Sasa utoaji, imeonekana, imefanyiwa tafiti kwamba mtu ambaye anatoa anakuwa na furaha katika maisha yake. Unapokuwa unatoa, furaha inaongezeka mwilini mwako kwa sababu kuna kichocheo ambacho huchochewa na namna unavyotoa. Ukirudisha zaka na ukatoa sadaka, unakwenda kuchochea kichocheo cha serotonin ambacho kwenye mwili wako kinakupa kujisikia furaha. Sitaki mseme kwa wote, kwa maana kwamba watu wengi na Wakristo wengi wenye huzuni yawezekana hawatoi, maana hawachochei kile kichocheo cha serotonin katika mwili wao ili kwamba kiweze kuwapatia furaha katika maisha yao. Kitabu cha Mashauri wa Akili ukurasa 105 anasema Mkristo atajazwa na furaha kulingana na jinsi alivyo wakili mwaminifu wa mali za Bwana wake. Na vivile utoaji husaidia kuboresha mhemko, mudi yako. Kwa wale ambao wanakuwa na mihemuko ya ajabu ajabu, hawana mihemuko ambayo ni mizuri iliyokuwa balanced, wana changamoto ya kutotoa. Utoaji unapunguza msongo wa mawazo. Utoaji ni moja ya kipengele ambacho kinaweza kukupa vizuri kukuelezea tabia ya mtu fulani. Tunapotoa na tunaporudisha zaka na sadaka, tunapata baraka kwa Mwenyezi Mungu kama mmiliki wa vitu vyote. Katika kitabu cha au gazeti la Review and Herald cha Disemba 1888, maelezo ya Mama White anasema hivi: mali yote iwe ya tajiri haitoshi kuficha dhambi ndogo yoyote kutoka kwa Mungu. Mali wala akili haviwezi kukubaliwa kuwa fidia ya mkosaji. Kutubu, unyenyekevu wa kweli, moyo uliovunjika na roho yenye majuto ndivyo vitakavyokubaliwa na Mungu. Kuna wengi katika makanisa yetu ambao hupaswa kuleta sadaka nyingi na wala wasiridhike na kuleta sadaka ndogo kwake yule aliyowafanyia mengi. Mibaraka mingi inayomiminikia, lakini wanaleta kidogo sana kwa yule aliyewapa. Hebu wale wasafiri na wageni wa duniani wapeleke hazina yao mbele mbinguni kwa nia ya matoleo yanayohitajiwa sana katika hazina ya Bwana. Hatari kubwa sana mbele yetu. Mama White anasema, nilionyesha kuwa hakuna upungufu wa mali miongoni mwa Waadventista wanaotunza Sabato. Sasa hatari yao kubwa ni kujirundikia mali. Wengi hujiongezea taabu na shughuli, wamelemewa. Matokeo ni kuwa Mungu na mahitaji ya kazi yake karibu yanasahauliwa. Watu wa namna hii wamekufa katika hali yao ya kiroho. Wanatakiwa watoe kafara kwa Mungu kwa njia ya sadaka. Mali nyingi miongoni mwa watu wetu inaleta uharibifu kwa wale wanaoing'ang'ania. Uking'ang'ania na ukawekeza katika hazina za duniani badala ya kuwekeza katika hazina za mbinguni, unajiletea uharibifu wewe mwenyewe. Shetani ana hila nyingi sana. Huyu shetani, Mama White katika kitabu cha Shuhuda kwa Watendakazi anasema hivi, mdanganaji anasema lazima tuwaangalie wale wanaowaambia watu washike sabato ya Yehova, wale watakaoongoza wengi kuona sheria ya Mungu inavyotaka, na nuru ile inayoonyesha sabato ya kweli ndiyo huonyesha pia huduma ya Kristo katika hekalu la mbinguni, na inaonyesha kuwa kazi ya mwisho wa wokovu wa mwanadamu inaendelea mbele. Shikilia mawazo ya watu yawe gizani mpaka kazi itakapomalizika, na tutauteka ulimwengu na kanisa. Haya, tuwaleweshe wenye fedha na ardhi na masumbufu ya maisha haya. Waonyesheni ulimwengu kwa hali inayopendeza zaidi, ili waweke hazina yao hapa, wakaze upendo wao kwa vitu vya ulimwenguni. Lazima tufanye vyote tuwezavyo kuwazuia wale wanaomfanyia Mungu kazi wasipate mali za kuweza kutumia na kutupinga katika kazi yetu. Tutunzeni fedha upande wetu tu. Jinsi watendakazi wa Kristo wanavyozidi kupata mali, ndivyo watakavyoharibu ufalme wetu na kuchukua raia wetu. Muwafanye waangalie fedha zaidi kuliko kuujenga ufalme wa Mungu na kueneza ukweli tunaochukia, na wala tusiogope mvuto wao, maana tunafahamu kuwa kila mtu mwenye choyo na mwenye tamaa mbaya ataanguka upande wetu, na mwishowe atatengwa na watu wa Mungu. Hila za shetani. Mashauri juu ya ukurasa 105 na 107. Anasema furaha shetani anayopata anapochezea roho za binadamu ndiyo furaha anayopata anapomuumiza moyo wa Kristo. Ingawa Kristo alikuwa tajiri, lakini alikuwa maskini kwa ajili yetu, ili katika umaskini wake tuwe matajiri. Licha ya ukweli huu mkuu, watu wengi huruhusu mali za dunia kuzuia mivuto ya kimbingu kwao. Wameelekeza upendo wao kwa vitu vya duniani na kuondoa upendo wao kwa Mungu. Maandiko matakatifu yanafundisha kuwa mali ni hatari inaposhindanishwa na hazina ya kutoharibika. Mali inakuwa ni mtego tu wakati inapotoa mawazo yote kutoka kwa mambo yote ambayo Mungu anataka atendewe. Wale wanaobadilisha mambo ya utukufu wa milele na mambo madogodogo ya urembo wa dunia Wanabadilisha makao ya milele na maisha ya miaka michache. Niliposoma Malaki 3 fungu la 8, Mungu anasema tunamwibia zaka na dhabihu. Waadventista wengi tunajua zaka 10%, maana hiyo imeandikwa katika Biblia. Ila ikifika kwenye sadaka ndipo tunapoiona roho ya unabii haina maana, na huwa tunasema nitatoa sadaka kadiri nilivyobarikiwa. Swali kubwa, kama unatoa kadiri ulivyobarikiwa, utajuaje umemwibia Mungu? Maana Mungu anasema tunamwibia zaka na dhabihu. Kama nimepata shilingi 1000 nikamletea Mungu shilingi 500, je, nimetoa kadiri nilivyobarikiwa? Nimemwibia Mungu au sijamwibia? Waadventista wenzangu hapa, naomba turejeshane katika masuala mazima ya kiroho. Mungu wa milele ametupatia roho ya unabii kama kiongozi na Biblia. Kuna ushahidi mwingi katika Biblia wa sadaka na kiwango cha kutoa kwa sadaka. Tukipata muda katika sehemu nyingine ya mafunzo tutajifunza hivyo, lakini leo naomba nijikite katika roho ya nabii kwanza tu. Mama White wakati amepata ujumbe huu na kujikita katika maandiko matakatifu, kuna mtu mmoja alikuwa na wasiwasi. Mama White akatumia jina la Kaka D. Anasema, nilimwandikia Kaka D juu ya hali yake kukataa utoaji wa mpango. Utoaji wa mpango ni ule wa kutoa 10% zaka na kutoa kuanzia 10% na kuendelea ya sadaka. Sasa huyu Kaka D alikataa. Roho Nabii White anasema katika kitabu cha Shuhuda za Kanisa, kitabu cha kwanza, anasema nilionyeshwa kitabu kile jina lako, yani huyo D anayekataa, lilipoandikwa pamoja na majina ya wengine, jina lako lilikuwa limefutwa kwa wino mweusi, nawe ulikuwa ukiangalia ule weusi na kusema haiwezekani kuondoa. Yesu akainua mikono yake iliyotobolewa juu ya ule weusi akasema, damu yangu pekee yaweza kuufuta. Niliona malaika waovu wakikuzunguka wakitaka kugeuza mawazo yako toka kwa Kristo. Ulipokuwa ukisikiliza mashauri ya shetani na kunung'unika na kulalamika, malaika alitumwa kukupa mahitaji yako ili uweke kando maneno yako ya moyo wako usioamini. Niliona malaika wa mbinguni wakizunguka wakiwarudisha nyuma malaika waovu, wakikutazama kwa upole na huzuni, wakikutazamisha mbingu na taji isiyoharibika na kusema, yeye ashindaye lazima apambane. Ndugu mpendwa, unahofia kuutii ukweli kutakugharimu sana, lakini hili ni moja ya mashauri ya shetani. Ni kidogo kiasi gani kinachotakiwa kikilinganishwa na gharama iliyolipwa na Mwokozi kwa ajili yako? Utoaji wa mpango unaonekana kwako kama usiohitajika, unaonyesha kutoujali, ingawa ni kweli kabisa mpango huo umetokana na Mungu ambaye hekima yake haikosei. Utoaji wa mpango umewekwa wakfu ili kuondoa machafuko, kurekebisha nia ya uchoyo, ubinafsi na ibada ya sanamu. Mpango huu ulikusudiwa kufanya wajibu mzito kuwa mwepesi, ukiwa sawa kwa kila mtu. Yeye anayeshindwa kujikana nafsi Kwa kujitoa kwa mpango, kwa kutoa kwa mpango, ili na wengine wapate mafao ya mbingu, huthibitisha ya kuwa hafai kwa uzima ujao. Hafai kupokea hazina ya mbinguni iliyotolewa kwa kafara kuu ya mwana wa Mungu. Shuhuda ya kwanza, ukurasa wa 547. Waisraeli wote walitoa kwa mpango. Mama White anasema, nilionyeshwa nyuma katika wana wa Israeli. Zamani Mungu alitaka kwao wote, maskini na matajiri, kafara kadiri ya walivyobarikiwa. Kwa wale maskini waliokosa kabisa kwa sababu ya ugonjwa au majanga, walipewa na wale waliokuwa nacho, ili wasije mikononi mwa Bwana mikono mitupu. Na utaona wakati ule wa sadaka zikitolewa, kulikuwa na kuanzia wanyama, ikafuata mpaka ndege, zikafuata kama huna mpaka unga. Kwa maana ya kila mtu kwa kadiri alivyobarikiwa alipaswa kutoa na anapaswa kutoa hivyo hivyo. Kama umepewa vingi kwa macho ya kibinadamu, unapaswa kutoa vingi, na kama umepewa kidogo, unapaswa utoe kidogo. Bahati mbaya sana, wengine mnatuchagua na tunafika mahali umetupa dhamana ya kuona mambo kadha wa kadha. Ni vizuri kuambia ukweli. Hali ya utoaji wetu kwa washiriki wa kanisa hili na waumini wanaosali hapa, wengi wetu sio mzuri. Na inawezekana ikawa ni moja ya chanzo ambacho kinatusumbua katika maisha yetu ya kiroho. Mambo mengi hayaendi kwa sababu hatujipatii baraka, bali tunakuwa tunapata laana, na hivyo tunazunguka mbuyu kwa muda mrefu. Haiwezekani kama sisi ni wasafiri wa kwenda mbinguni, matoleo ya zaka yawe makubwa kuliko sadaka. Tukimwambia Mungu tunakutii, lakini hatukupendi. Haiwezekani kanisa kama hili kwa mwaka jana zaidi ya 69% ya watu tulioko humu ndani tumetoa zaka ambayo inatuonyesha kipato chetu kwa siku ni shilingi 1,000. Kipato chetu kwa mwezi ni shilingi 30,000. Haiwezekani. Maana ukitoa zaka unaonyesha mimi ulinipa dhamana kwamba hilo ni 10% ya pato langu. Haiwezekani katika kanisa kubwa hili kuwe na watu ambao wameteuliwa au wanafanya kazi na kufanya biashara wenye mshahara zaidi ya milioni 3 wawe watu 7. Yaani wakurugenzi, si wakurugenzi wasaidizi, wakuu wa taasisi 7. Haiwezekani. Hiyo inatuonyesha kwamba kuna watu wengi hatufanyi vizuri katika eneo hilo. Na Ibilisi ametukamata. Ibilisi anaendelea kuweka katika choyo katika maisha yetu. Mama White anasema, naliona shetani anatekeleza mipango yake vizuri. Kila watumishi wa Mungu wanapopanga mikutano, shetani huwa katika viwanja kuzuia kazi isiendelee. Mara zote huweka vidokezo katika mawazo ya watu, huwaongoza wengine hivi na wengine vile. Mara zote hutumia mvuto wao wa asili kuamsha vurugu na kutoelewana, Ikiwa wataonyesha tabia ndogo ya unyimivu, basi shetani hukaa kando yao kwa nguvu zake zote, hukusudia kuwaingiza dhambini. Shetani hutia alama matendo yao ya uchoyo na kuwasilisha mbele za Yesu na malaika watakatifu. Nisikize vizuri. Shetani hutia alama matendo yao ya uchoyo na kuyawasilisha mbele za Yesu na malaika watakatifu. Kwa kejeli na dhihaka husema, hawa ndio wafuasi wa Kristo, wamejiandaa kubadilishwa. Kisha hulinganisha matendo yao na maandiko na kusema, hawa wanamfuata Kristo na neno lake. Hawa ndiyo matunda ya kafara ya ukombozi. Malaika wa Mungu wanapoyasikia maneno ya Ibilisi haya, hugeuza nyuso zao wasimwangalie Yesu. Mama White anasema, na aliona kwamba wako wengine kama Yuda miongoni wanaodai kuwa wanamsubiri Bwana. Shetani anawatawala, lakini wao hawajui. Mungu hawezi kukubaliana na hata kwa kiwango kidogo cha uchoyo na ubinafsi na huyakataa maombi na sala za wale wanaoshiriki tabia hizo ovu. Shetani anaona kwamba muda wake ni mfupi, anawaongoza watu zaidi na zaidi kuwa wachoyo na wabinafsi, na kisha anashangilia sana anapowaona wakiwa wamezongwa zongwa na kufungwa katika furushi la wachoyo na wabinafsi. Kama hawa macho yao yangefunguliwa, wangemuona shetani akiwa katika furaha ya ushindi wa jehanamu, akishangilia dhidi yao na kucheka ujinga wa wale wanaopokea vidokezo vyake na kuingia katika mitego yake. Unapokuwa unahangaika na utoaji, unapata shida kufanya hesabu ya zaka na sadaka, mpaka usomewe mafungu mengi, mpaka ufuatwe, mpaka utembelewe, mpaka upangiwe goli. Kuna shida kwako kwa utii na upendo kwa Mungu wa milele. Na hiyo hali siku ya leo, ni ombi langu kwamba hiyo hali iondoke katika maisha yetu. Tuwe watiifu na watu wenye kumpenda Mungu wetu wa milele, pamoja na kupambana na safari ya maisha haya ambayo imekuwa ngumu katika ulimwengu huu na changamoto zote zinazoonekana katika ulimwengu huu, bado tunapaswa kusimama imara na kuwa waaminifu katika kumtii na kumpenda Mungu wetu wa milele. Haijalishi aina ya kazi tulionayo, tunafanya biashara, tunafanya kazi ofisini, tunafanya chochote kile ambacho ni pato lako, ni faida yako, toa 10%, mletee, mrudishie Mungu. Toa sadaka yako kama ambavyo tunaona siku ya leo, ambapo ni mpango wa Mungu wa kutoa kwa mpango. 10% kwa 10% na zaidi ni mpango wa Mungu. Ni mpango wa Mungu. Toa na hutapungukiwa na utaendelea kubarikiwa. Na kama tungefanya vizuri katika jambo hili, tungepunguza magoli mengi na michango mingi. Wana wa Israeli walipotoa kwa moyo wa upendo, walipotoa kadiri walivyobarikiwa na Mungu wa milele, walipeleka mpaka habari zikarudi kwamba sasa imetosha. Maneno kama haya ambayo tumeyasikia siku ya leo ni moja ya maneno ambayo ni ya kutuchochea tusogee katika ule uzima wa milele. Tuendelee kumkaribia Mungu wetu wa milele na kunyenyekea mbele zake. Wenzetu walipokuwa wanapata maneno mengine ya kuwatia shime kwa ajili ya kumsogelea Yesu Kristo, Ya kumwamini Yesu Kristo. Maneno haya yakiwa yametoka kwa mitume, Petro akiwa amewaambia maneno mazuri, amewaambia juu ya wokovu wa Yesu Kristo, amewaambia kafara ya Yesu Kristo iliyotolewa pale msalabani ni ya manufaa kwa ajili yao. Wale watu walipoyasikia yale maneno, mioyo yao ilichomwa. Wakamwambia Petro na mitume wengine, tutendeje ndugu zetu? Petro akawaambia, tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina la Yesu Kristo, mpate ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Matendo sura ya 2 fungu la 37 na fungu la 38. Na huu ni wito wangu mchana huu wa leo, kwamba baada ya kusikia maneno haya tutubu tukabatizwe kwa njia ya Roho Mtakatifu. Mungu akatuondolee dhambi zetu za kutokutii na kutokumpenda, na tuweze kupata nguvu za Roho Mtakatifu. Mungu atubariki, Mungu atusaidie katika jina lake Yesu, amen. Tuweze kuomba. Mungu wetu na Baba yetu unaketi mahali pa juu mbinguni, tunakuja mbele zako wakati huu wa mchana kwa unyenyekevu mkubwa, lakini kwa kujitanua tunasema Yesu, tunaleta yote kwako, tunaleta mioyo yetu kwako, tunaleta maisha yetu kwako, Mungu wa milele. Katika somo la leo la kuwa uaminifu katika utoaji, tunakuomba Yesu utusamehe makosa yetu ya kuiba zaka na sadaka tuliyoyafanya. Tusamehe Yesu na utuwezeshe tuanze upya. Tupatie nguvu za Roho Mama Mtakatifu ili aendelee kutukumbusha, aendelee kutuelimisha na kufanya inavyostahili. Katika shughuli zetu endelea kuwa mbaraka Mungu wetu. Wengine shughuli za ofisi, wengine ujasiriamali, wengine mashambani, kila mahali Yesu endelea kutubariki, endelea kutushikilia, endelea kusimamia, ili kazi zetu na shughuli zetu ziweze kuwa baraka kwetu wenyewe na kwa ajili ya kazi yako. Tuokoe na mitego ya mwovu shetani mingi ambaye atatuletea na kutuzingira na kutusababisha tuweze kuwa wachoyo. Hata kama mahitaji ya ulimwengu yatakuwa ni magumu, tusaidie Yesu, tufanye mahitaji yako ya utoaji yawe ya kwanza katika maisha yetu. Mungu wa milele, tunahitaji ufanye matengenezo katika maisha yetu. Endelea kunena nasi, endelea kutufundisha, endelea kutusaidia, endelea Yesu kutuhurumia. Neema yako ikaendelee kuwa pana, tukokote mahali tulipo, turejeshe katika kundi lako. Katika mchana huu Mungu wa milele, tunaomba vile kwa ajili ya gonjwa la korona. Tunawakabidhi wagonjwa wote mikononi mwako, waponye Mungu wetu wa milele. Juhudi mbalimbali zinazofanyika Kristo kwa ajili ya kuokoa maisha ya watu wako, hebu kazibariki. Na wale ambao Yesu unaona kwamba wamemaliza kazi, walale wakiwa na tumaini la kukuona unapokuja mara ya pili. Endelea kufanya uponyaji katika miili yetu, endelea kufanya uponyaji kwa viongozi wetu wanapotazama jambo hili katika masuala ya kikazi, za utoaji wa huduma na kiuchumi, kuwa pamoja nasi. Lakini Yesu, hii yote tukumbushe kwamba dunia hii haitaendelea kuwa nzuri, itaendelea kuchafuka. Sisi tuwe macho tukisubiri kukuangalia unapokuja mara ya pili kule mawinguni. Siku ya Sabato ya leo iendelea kwa mbaraka kwa kila mmoja wetu, hata walioko nyumbani. Endelea kuwabariki na watoto wadogo na watu wazima, otoa hofu zao wakuangalie wewe, kwani tunaomba haya yote katika jina lako Yesu, amina.